Tumai haujambo mtazamaji wa Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco na kuomba ungana nami mwanzo hadi mwisho kukuletea habari kemkem kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akishiriki maadhimisho ya miaka 25 ya shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF katika ukumbi wa Serena Hoteli Dar es Salaam, amesema maendeleo ya wanawake ni maendeleo ya watu wote, hivyo sheria ya umiliki wa ardhi izidi kupewa kipaumbele.
Nikiwa kama muongozaji wa masuala ya haki za kiuchumi kwa wanawake chini ya jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, ninatambua nafasi muhimu ya ardhi katika ustawi wa uchumi wa wanawake. Na Dr. Muhoja ameisema kwa mbwembwe na msisitizo wote, nami nakubaliana naye, kwani takwimu zinaonyesha asilimia kubwa wanaojishughulisha na kilimo kama alivyosema ni wanawake, na ardhi ndio msingi mkubwa wa kilimo. Sasa unamtaka mtu akazalishe kwenye ardhi ambayo haimiliki, aidha analima halafu alipe, au analipa kukodi ardhi halafu ndiyo alime. Sasa hiyo inabidi pia tuiangalie vizuri. Na kama mlivyosema hapa, pamoja na jitihada hizi nzuri, bado kuna sheria nyingine zinazozorotesha sheria zile nzuri tulizoziweka, kama vile sheria ya ardhi za kimila. Hii nayo inazorotesha utekelezaji wa sheria ya ardhi iliyotungwa na serikali. Kimsingi, ndugu zangu, sina tatizo na sheria ya ardhi na sheria za urithi za kimila ambazo zinazingatia haki, ila katika karne ya 21 inashangaza sana kuona mtu anasimama na anapinga mwanamke kurithi mali ardhi aliyoiacha mume wake.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Daktari Jim Yonazi amebainisha mashirikiano baina ya Tanzania na Kongo kwenye sekta ya TEHAMA kupitia kongamano la fursa za kibiashara na uwekezaji katika TEHAMA baina ya nchi hizi mbili lililofanyika kwa siku mbili tangu Oktoba 18 hadi siku ya jana Oktoba 19 mwaka huu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni siku mbili kubwa za kihistoria kwa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta ya TEHAMA, kwani kutokea hapa jijini Lubumbashi imefanyika kongamano kubwa la uwekezaji katika sekta ya TEHAMA.
Serikali imenuia kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha TEHAMA na mawasiliano katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Na hiyo Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana na wenzetu wa DRC katika kuangalia fursa ambazo zipo na namna ya kuziendea fursa hizi kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze kuendeleza nchi zetu. Wizara imekuja katika eneo hili la Lubumbashi na tukutana na wadau mbalimbali. Tumeelezea fursa za mashirikiano ambazo zipo, namna ambavyo Tanzania inaweza kushirikiana na DRC, uwezo ambao Tanzania inao, na kwa ujumla namna ambavyo tunaweza tukabidhaisha ujuzi, utaalamu, mifumo na teknolojia kutoka Tanzania na kutoka vile vile katika nchi ya DRC.
Ukubwa wa kongamano hili hautokani tu na maandalizi mazuri yaliyofanyika kufanikisha kongamano hili, lakini ukubwa wa kongamano hili unatokana na tija ile inayotokana na kufanyika kwa kongamano hili.
Kongamano hili limekuwa la manufaa makubwa kwetu kwa sababu tumepata fursa ya kuonyesha maeneo makuu matatu ambayo tunaweza tukashirikiana na serikali ya Kongo, hususan Posta ya Kongo, katika kuwaletea maendeleo nchi zote mbili. Na maeneo hayo, eneo la kwanza limekuwa ni duka mtandao ambalo tumeonyesha namna ambavyo Wakongo wanaweza wasisafiri kuja Kariakoo, kuja Zanzibar, kuja Mbeya kwa ajili ya kuagiza bidhaa. Badala yake wanaweza wakatumia duka letu mtandao kuagiza na sisi tukawaletea moja kwa moja mpaka huku.
Hussein Sindi, mkazi wa Tanga, ameishukuru serikali kwa kuja na sheria ya bima ya afya kwa wote na kuwasihi Watanzania kupokea mpango huu ambao utamwezesha kila mtu kupata huduma zote za kitabibu, kwani utakuwa msaada hata pale mtu ambapo ataugua. Kwani utakuwa msaada hata mtu asipokuwa na fedha pindi akiugua.
Nimekuja hapa hospitalini na mgonjwa wangu na nampongeza kwamba alikuwa na bima, sikupata usumbufu wowote kupitia bima yake. Kwa hiyo naomba kwamba kila Mtanzania ajitahidi awe na bima ya afya, sababu bima inatusaidia sana kupitia hizi bima, kwa sababu amekuja hapa sikuwa hata na shilingi, lakini kutokana na bima yake nashukuru nimepata huduma, vipimo vyote kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo jambo hii nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta mambo haya, kwa kuboresha jambo hili la bima. Vile vile namshauri kila Mtanzania mwenzangu asikose kuwa na bima, sababu bima itatusaidia wote pale ambapo unaweza kutoka umelala asubuhi huna hata shilingi na unaumwa. Kwa hiyo utakapokwenda hospitali utapata huduma kwa urahisi kupitia bima yako ya afya. Ni uhakika kwa matibabu kwa yoyote.
Makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Profesa Emmanuel Luoga, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu utekelezaji na vipaumbele vya taasisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, amesema tayari wameanza ujenzi wa bweni maalum kwa ajili ya wanachuo wanawake wenye mahitaji maalum na wenye watoto wadogo, mradi ambao hadi kukamilika kwake utagharimu shilingi bilioni 4.8.
Kwanza tuna kipaumbele cha ujenzi wa bweni kwa ajili ya wanachuo, na hapa huu mradi tayari umeshaanza, na hili bweni nalitazamia kwa sababu ni bweni ambalo limetoa kipaumbele kwa wanafunzi wa jinsia ya kike. Wote tunajua ukiangalia idadi ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari utakuta wavulana na wasichana ni kama 50 kwa 50. Lakini tunavyozidi kwenda juu, idadi ya wanawake wanapungua sana kuliko idadi ya wanaume. Na hii inaeleweka kwa sababu huwa inafikia kipindi akina mama lazima wajihusishe na masuala ya familia. Sisi baada ya utafiti tuliofanya pale tumegundua kwamba akina mama wengi wanapofikia level au hatua ya kusoma shahada ya pili au ya tatu, wanakuwa tayari wameshaanza masuala ya kifamilia, wanakuwa tayari wanalea. Kwa hiyo mazingira ya vyuo vyetu vingi sio mazuri au sio wezeshi kwa ajili ya kusaidia akina mama wa jinsi hii. Kwa hiyo tulitoa ombi maalum kwamba tupate mabweni maalum kwa ajili ya akina mama wenye watoto wadogo na vile vile wenye mahitaji maalum. Na tunashukuru sana kwa serikali yetu sikivu kwa sababu ilitupatia hela pamoja na kibali cha kujenga jengo hilo ambalo ujenzi ulianza mwezi Oktoba mwaka 2021 na kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kimeshatumika katika ujenzi huu ambao utakuwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza ambayo itachukua wanafunzi 180 imekadiriwa kutumia bilioni 4.8. Na mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza tunategemea kuikamilisha ifikapo Juni mwakani mwaka 2023, ambayo itachukua wanafunzi 180. Sasa hivi Ujenzi wa bweni hili awamu ya kwanza umeshafikia 43%. Na naomba nichukue nafasi hii tena kushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa aliotupatia na kuanza huu mradi ambao tunajua utatusaidia sana katika kuleta mapinduzi ya elimu na utafiti hasa katika jinsia ya wanawake.
Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetoa siku 30 kuanzia siku ya jana tarehe 19 Oktoba mwaka huu kufanyika tathmini itakayokuja na utatuzi wa mgogoro wa ardhi kwenye eneo linalozunguka uwanja wa ndege wa Mwanza. Mgogoro unahusisha wananchi na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania JWTZ.
Nadhani ni busara kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba sasa tathmini ya kina itafanyika ndani ya mwezi mmoja. Tunapoondoka hapa, kuna watu watakuja kwenye maeneo yenu, wataalamu wa timu ya kitaifa watakuja kupitia nyumba baada nyingine kwa mitaa yote na kuweza kufanya tathmini ya kina, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, wote hamkuja kwa wakati mmoja, mmekuja tofauti. Lakini pia serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye ni makini, na ndio maana hakutaka kuchukua ule uamuzi wa 2019 moja kwa moja, akatutaka turudi kwenye maeneo. Kwa sababu za kurudi ni kumfanya mama apate ushauri mzuri katika swala zima la kumaliza changamoto iliyoko hapa. Tunachosema haki itatendeka, tunataka ushirikiano wenu. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira na nia njema kwa Watanzania wake, ana dhamira na nia njema kwa maendeleo ya nchi, na ndio maana halali anahangaika kuhakikisha kwamba nchi inapiga hatua kiuchumi, nchi inafunguka, lakini Watanzania wananufaika pia kutokana na rasilimali walizonazo. Tuko kwenye eneo la kimkakati, tuko katika eneo ambalo ni habu kwa maziwa makuu hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutoa ushirikiano kwa serikali ili ile azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kufikia lengo lake kwa faida ya Watanzania wote na sio kwa mtu mmoja mmoja kama ambavyo pengine watu wamekuwa wakiliwaza sana. Naomba mtuamini, tutaifanya hiyo kazi kwa busara vizuri zaidi, lakini pia ushirikiano wenu ni muhimu.
Naye naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi amewakemea baadhi ya wananchi ambao wanajihusisha na vitendo vya ukataji miti hovyo, hali inayosababisha uharibifu wa mazingira.
Mti huu leo laiti ungelikatwa, manake tusingekaa hapa, tungekaa juani au tungekaa kwenye mti mwingine. Manake ni kwamba mti huu ulitunzwa mpaka leo haujakatwa, ukatuletea kivuli. Na nikwambieni, ikitokezea siku imekuja mvua katika kijiji hichi, mvua imesababishwa na mti huu na miti mingine. Tumepita kote huko, tumezunguka, tumetoka huko, tumefika kote, tumekuta kuna maeneo hayana hata majani, yako makavu, lakini tunaviona vishina vya mti, kwa maana kwamba miti ilikuwepo lakini ilikatwa. Moja miongoni mwa jambo tulilokuja nalo hapa kukuambieni, kwa kuwa miti imekatwa, na sidhani kama wametoka watu mbali wakaja wakakata miti, ni sie tuliyehamia hapa tumekata miti na maeneo mengine. Tunawaomba irejesheni miti mlioikata. Kwa njia gani? Ipandeni miti ile, yaani kiutaratibu tu. Tutashirikiana wenzetu wa TFS wapo na halmashauri na wilaya wapo tayari kukuleteni miti muipande, ili mradi maeneo yetu yabakie kuwa na miti, yawe salama, tupate kivuli, tupate matunda. Miti imekatwa sana wazee huko, imekatwa kabisa, mengine imekauka, mengine imekatwa, mengine haipo kabisa, tunaona tu vishina tu. Mahala mwingine kama unavyoona hapa, hapana kabisa. Sasa uhai wetu ni miti ambayo tunayo hii. Ndio maana nikauliza kwa nini tumekaa hapa, manake tumefata kivuli.
Kwa naombeni sana wenzangu, naombeni sana. Sisi kama serikali tuko tayari kukupeni miti nyie mpande katika yale maeneo ambayo miti yetu mlikata. Mti na upande. Ukiupata kutoka serikali upande. Ukiona pana miti mitatu, minne, mitano, chomoa mmoja, panda mmoja kule, mmoja kule. Baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tuna miti mingi, mazingira yetu yatapendeza. Kwa hiyo fanyeni jitihada wanakijiji, pandeni miti kwa wingi.
Kwa nukta hiyo tunafika mwisho wa Juvyo kwa siku ya leo. Mimi ni Adelina John Bosco kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha Juvyo hii. Kwa heri.